Haya, nimkaribishe Dr. Elie sasa hivi tuweze kuendelea naye hapa. Karibu Dokta.
Asante brother.
Habari ya kwako?
Salama kabisa, tunamshukuru Bwana.
Samu, umemwona?
Yeye amewaka.
Anakutazama na wewe.
Naona waka.
Asante brother.
Tunaendelea na somo letu la akili.
Yes, ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza.
Ndio.
Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week tulikuwa tunatia msisitizo katika sekta ya nishati ya spirit, roho anavyo, tuliweka msisitizo katika nishati, tukisema roho anavyoleta nishati kumpelekea nafsi, analeta nishati hiyo kama waves ama wimbi, mawazo and so on. Leo tutakwenda moja kwa moja kusisitiza kwa nini watu wengi twaishi na mzigo wa mawazo ambayo sio ya kwetu.
Ati?
Yeah, mawazo mengi tulio nayo sio ya kwetu. Roho yetu inapokea signal. Kwa hiyo simu zote zinazopigwa kupitia kutumia mnara ulioko hapa sio simu za kwako, inatakiwa ziende kwa watu wengine. Kwa mfano line yako hivi ingalikuwa inapokea simu zote zinazopiga na kupitia kwenye mnara iliyo karibu na wewe, ina maana simu yako ina virus ama simu yako haiko sawa, na wewe uwezo ukawa sawa. Utulivu wa maisha ya mtu ni sekta hiyo haswa, kwani mawazo mengi yaliyojaa ndani mwetu sio mawazo yetu, ni mawazo ya wengine, mitazamo ya wengine. Level hii tutaicombine. Naomba usikivu makini ndugu mtazamaji, kwani unapofikia roho, watu wote ambao wanaishi prophetic life yao, maisha yao ya kinabii, ni wale ambao katika sekta ya roho na mtu kuna uwiano ulio chanya. Utahitaji mtu aje kukutabiria. Giza likiingia katika sekta hii, nafsi anakuwa kama innocent, yuko katikati, anaweza kawa victim or victimized, kwani anaweza akapokea signal kutoka kwake mtu au anaweza akapokea signal kutoka kwake mwili. Kwa kuwa yuko kati, inakuwa vyema akiwa anapokea signal kutoka kwa wanaofanana naye. Tulisema kwa roho ni sai, na tulisema kwa mtu ni kusikia. Katika senses zetu ama hisia zetu kuu, mtu anasikia, roho anaona. Tuko sambamba hapo?
Yes.
Ndio maana katika mkono kidole hiki cha shahada kinafanya kazi kama nabii, asema Bwana. Are we together? Asema Bwana. Sasa asema Bwana ilikuwa tofauti na leo. Leo ujanja ni mwingi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawako katika unabii wa maisha yao. Madhara yake utamtafuta mtu ambaye anaweza akakuambia unabii wa maisha yako wakati yeye sio wewe. Sasa kigezo ambacho inabidi atumie, inabidi aseme asema Bwana aliyekuumba, sio yeye. Na kwa asilimia kubwa ni ujanja tu, kwa sababu ukiwa na uwezo wa kuona katika sekta hii uko nabii, unakuwa seer. Ndio ilikuwa naitwa hivyo jina zamani, seer, mwenye maono. Unaona jambo kabla halijatokea. Seer ni yule ambaye spirit yake inatengeneza, inatunza transparency. Sijui transparency kwa Kiswahili tutasema nini?
Wazi.
Uwazi. Yani nadhani tutakwenda kupata picha taratibu taratibu. Roho na mtu tunawaongelea leo moja kwa moja, kwani wao uhusiano wao ndio unaoleta vurugu kwa mawazo. Mawazo yanayokuja hayana definition. Kumbuka tulisema mawazo yakija yanakuletea utambulisho, unajitambua hivyo. Naomba brother Sam tusomee Mithali 23 mstari wa 7. Ni mstari ambao unajulikana kabisa, lakini tukisoma tena itakuwa vyema ili tupate picha katika ukamilifu wake. Karibu brother, Mithali 23:7.
Mithali 23,
7.
Proverb 23:7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Akwambia, haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Aonavyo nafsini mwake, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona spirit anakuwa isolated kwa sababu yeye ameshaleta madhara, analeta maono kutoka hapa. Mtu anasikia, ukisikia maono yanatengenezwa, maono yanajenga roho, roho analeta mawazo hapa kama picha. Ndio maana as he thinketh, ndio King James imesema. Kuthink katika lugha ya philosophy ama kuwaza ni kupangilia mawazo ambayo yanakuja kama picha. Hayaji picha peke yake, yanakuja na sauti pia. Sauti, picha, roho anapokea, anatengeneza, ana combine. Kama tunavyoongea hapa, kuna sauti na picha. Hii picha inayoonekana kwenye TV ikiwa naongea sasa wimbo, sisi tunaonekana vichaa. Are we together? Uwezi ukaenda studio unatengeneza picha alafu unakuja kutengeneza sauti. Unatengeneza sauti nini? Mko kwenye tasnia ya muziki pia, you know better.
Yes.
So unatengeneza sauti kwanza alafu picha ifuate sauti.
Yes.
Kwa hiyo sauti ni kwanza. Sauti ndio inamtengeneza mtu. Mtu anatengeneza maono kutoka kwa sauti, kwa sababu mili yote hii ni uwezo tu.
Maono. Yes.
Mwili wa mtu ukipokea sauti unaiconvert, unabadili sauti na kuwa maono.
Unaleta nani, unakuwa maono.
Maono yakija kuingia kwa spirit, roho anayatafsiri yeye, anayatafsiri, anaipa ni picha tayari hapa.
Inakuwa picture. Yes, yes hapa.
Hapa tayari ni picha. Roho akipokea kama mnara, kama signal, anawacombine wote wawili, sauti na picha, anatengeneza mawazo.
Yes.
Sasa roho akiwa na tatizo, ataanza kutengeneza picha tofauti na sauti, ama sauti tofauti na picha.
Biti zinapishana.
Nafsi biti na pishana. Nafsi anapopokea, nafsi anapokea kama vile alivyo signal ilivyokuja.
Kama ilivyokuja signal kutoka huku.
Sasa anapopokea yeye hivyo hivyo anakwenda kutengenezea kumbukumbu. Fikra anavyopokea kumbukumbu anaviconvert kwenye vinasaba, ina control hadi hisia zako, miemko yako na afya yako ya kimwili na kadhalika. Sekta ya haya matatu, naomba umakini tu ndugu mtazamaji, uchukulie taratibu taratibu, kwa msaada wa Mungu utaelewa na unaweza kuelewa zaidi ya maelezo haya, kwani shetani yupo katika details. Tukileta maelezo mengi shetani yupo. Mungu analetaga maana tu. Kuanzia nafsi hadi mtu kuna transparency, kwani hakuna kizuizi cha mwanga. Nafsi anaanza kutengeneza vizuizi kwa sababu ya kumbukumbu za kutoka nje, kumbukumbu ambazo tunazipokea, acquired memories. Nafsi na fikra anaanza kuwa kizuizi tayari kama mwamba. Mwili obviously ni kizuizi, kwani mwili huu unaonekana, unavyotuona kwenye TV ni kwa sababu tunazuia mwanga kwa mwili huu, ndio maana hatuko transparent. Nadhani ukiangalia paper ambao ni transparent, ukitizama upande huu unaona upande wa pili. Hata kioo, kuna vioo ambavyo havina vizuizi vya rangi, manake ukiwa upande huu unaona upande wa pili. Kwa hiyo kuanzia nafsi hadi kufikia mtu wanaonana, yani transparency ipo. Kwa hiyo ukikosea mmoja umeshawakosea wote, tofauti na mwili na fikra. Ndio maana Sulemani alisema, yani ukiwa na matatizo ya kimwili, roho yako, fikra yako inaweza ikadhibiti. Roho yako ikiwa na nguvu inaweza ikamudu matatizo ya kimwili, lakini roho ikiwa na shida, mwili hawezi kumudu matatizo ya roho. Are we together? Kwa sababu yule ni mkuu, alafu ana uwezo mkubwa. Sasa akija yeye kushambulia mwili, ukikosa nguvu kwa roho, mwili wako unalala. Unaweza ukanyanyaswa, unaweza ukateswa, unaweza ukaambiwa mambo mengi ya kukatisha tamaa katika mwili wako, lakini kama fikra yako iko fit, uko sawa. Kwani kama roho yako iko fit, uko sawa. Kwani nishati yenyewe sio kwenye mwili huu, nishati inatokea kule ndani. Na format inayoanzia ni sauti. Theory ya Big Bang inasema mwanzoni kulikuwa na explosion, mlipuko. Maandiko matakatifu yanasema mwanzoni kulikuwako neno. Neno ni sauti. Neno sio kama tunavyo hapa tunatumia ni lugha, sio neno. Lugha inakuwa na maneno mengi, ndio, lakini neno ni sauti yenye maana.
Lugha. Neno.
Yes, sauti yenye maana ndo neno, ndilo neno. Lakini hapa tunavyo utter ni lugha. Are we together? Now let us focus a little bit. Watu wengi tunaishije? Sauti imeisha kuja kwa mtu. Sauti inayokuja inaleta maono. Maono yanakuja kwa spirit, anaiconvert, anatengeneza mawazo. Lengo pekee ya kutengeneza mawazo ni kuleta idea ambayo ni wazo kwa Kiswahili, kuwa mtu afanyike kuwa ideological, yani uwe na mustakabali fulani. Ndilo lengo, kutengeneza order. Sauti inapokuja inakuja tayari inakuta sauti zingine, sauti original ya Mungu mwenyewe inakuja, wewe una sauti nyingine, na inaposogea inakuta wewe inakuta pia una mawazo mengine, mawazo ya watu wengine.
Mawazo
Are we together? Manake hapa Sam una mawazo ya Jimmy, Jimmy una mawazo ya Sam. Automatically unaishi maisha ambayo sio ya kwako, kwa sababu mawazo unayoyapitisha ndio wewe, ndio picha unaobaki nayo.
Kwa maana mawazo unayoyaingiza.
Ye aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake awazavyo, kwa mujibu wa
ndio
Kwa tafsiri,
tafsiri ya
yuko hivyo.
yes, ndio yuko hivyo.
King James, awazavyo. Na kuwaza ni kupangilia mawazo. Kupangilia mawazo ni kutengeneza uwiano kati ya maono na sauti. Sauti ikiwa sawa na maono, biti ikiwa sauti na, ikiwa sawa na picha, inapofika kwa roho moja kwa moja unapitisha mawazo yako yako chanya.
Kwa roho inatengeneza.
Watu wengi tuna picha tofauti na tuna sauti tofauti. Manake beat na picha ni tofauti. Ndio sayari ya leo. Kisa tatizo liko hapa hapa tu kwenye sauti. Ukikosea kusikia umeshakosea kuona.
Hebu rudia hapo.
Ukikosea kusikia umeshakosea kuona.
Na ukosea kuona, ukosea kuwaza.
Umekosea tayari kuwaza, kwa sababu disharmony ya sauti na picha ni mawazo hasi. Kwa hiyo utakuwa na mawazo yasiyoendana na sauti, moja kwa moja umekosa vision.
Hii sauti original ikija kutana na masauti mengine hapa sasa.
Ndio Mungu mwenyewe. Ndiko tunakokwenda.
Okay.
Sauti, thank you.
Utafikiri huko kangu, nataka niulize hicho ehe.
So, muyu na interactive solidity na ubora wa sauti anavyofika mtu ndio ana define. Lazima atakutana na sauti, kwa sababu universe is one. Universe ni moja. Mimi na wewe na Jimmy na ndugu mtazamaji na vyote vilivyopo tuko moja. Kwa hiyo uniqueness yetu ni definition ya sauti tunavyoipokea, kwa sababu hivyo vyote ni receivers. You see, Mungu mwenyewe ni sauti. Ndio maana alisema ukisikia sauti yangu usiweke moyo roho yako mgumu. Mungu ana relate na sisi kwa sauti sana sana. Na Mungu akasema na iwe nuru, ni sauti sana sana. Na vitu vyote vina sauti.
Vitu vyote vina sauti.
Eh?
Yes. Vitu vyote vina sauti. Kama tulivyo hapa tukitulia tutasikia sauti. Chochote ambacho kiko hai kina sauti. Hata sisimizi ana sauti.
Kweli?
Vitu vyote vina sauti.
Okay.
Ukisimama baharini utasikia sauti. Ukisimama kwenye mto utasikia sauti. Sauti ni ujumbe tayari ya kutosha. Mtu ana uwezo wa kutafsiri sauti kuleta picha. Ndio mtu. Na ili unapokuja, unaposafiri, kwa kuwa universe ni moja, sauti utakutana nazo tofauti. Unaangalia YouTube, unaangalia TV, unaangalia mtandao, unasikiliza mafundisho, unakwenda kwenye ibada kanisani, msikitini, unakwenda sehemu ya sinagogi, unasikia kelele hiki na kile. Sasa hivi kuna makampeni, unasikia kelele nyingi. Unakutana na hizo kelele baada ya sauti. Are we together?
Yes.
Sasa hiyo sauti ikiwa na definition, makelele yote unaokutana nayo hayataweza kuzima sauti iliyokuja. Lakini kama sauti hii haijawa na definition, makelele kelele unazokutana nazo zinafuta kabisa ile. Unakuwa na picha tofauti, vurugu inaingia, unakuwa kama na virus. That's what is happening. Na kisa sauti yenyewe original, mtu pekee anaweza kairuhusu kwa uchanya wake ili ipite. Hata ukikutana na mgongano wa sauti tofauti, we una maintain. Ishatokea hata ndugu mtazamaji, unakumbuka mko kwenye sherehe, mziki unapiga mkubwa na siku hizi dunia kelele tosha. Mziki unapiga mkubwa mno, mdundo kabisa, lakini uliyekaa naye mnaongea, mnasikilizana kabisa. Nadhani hiyo ni MC, you know better.
Yes, I know. Yes, I know.
Kelele ipo, waliokaa kwenye tables tofauti wanasikilizana kabisa.
Lakini mnasikilizana.
Sasa sauti hiyo, kwa sababu attention inahusika, sauti ya muziki ni kubwa mno, lakini haiwezi kuzidi sauti ya mtu mpaka kesho. See that? Sauti ya mtu inapenya, sauti ya mdundo inasikika tu, haiwezi kupenya. Sasa hiyo sauti ya kwako ikiwa chanya, uwezo ukashawishika kiurahisi. Unakuwa na misimamo na wewe prophetically uko established. Uwezo ukaenda kwa mtu akutabirie, una unabii wako wewe mwenyewe unao, kama Bwana Yesu alivyokuwa. Sasa mtu anaweza kawa kucertify, lakini sio kukutabiria, a confirm.
Ana confirm.
Alafu bahati mbaya leo utakuta mtu anakutabiria kitu ambacho unajua. Sasa unabii uko wapi pale? Wewe unastajabishwa tu kwa sababu anajuaje? Kwa mfano mtu anakuambia eti umevaa sindiria ya rangi nyeupe, alafu wewe unashangaa kwa sababu umevaa nguo nyeusi. Maana ujinga wa kiasi gani? Wewe mwenyewe hujui kama umevaa sindiria ya rangi nyeupe. Unajua hakuna kitu cha kushangaza pale, kwa sababu wewe unajiuliza tu anajuaje? Unamuona yuko special. Ni proof kabisa watu wengi hatujijui, kisa hatujisikii. A good listener ndo visionary. Mtu anayesikia vyema, msikivu ndiye mwenye maono. Hata tunapofanya kipindi hapo, unaweza ukajipima unasikia kiasi gani. Wewe una changamoto ya kujua ya kucontrol muda, una changamoto ya kufikiria.
I see that. I want to give you 5 minutes.
Thank you.
Kwa hiyo kuna sauti zingine hapo
Thank you, lakini hiyo ni sauti nyingine. Maanake attention yako haiwezi kuwa 100% distorted.
inakuwa distorted.
Dawa unaandika hapa, unaweka kasaa kadogo hapa, usiongee ili wewe upokee somo hili, uichuje kabisa kikamilifu. Saa ndogo tu hata bro Sam do that. You see, kwa hiyo ninyi mko karibu na mimi, inabidi mjengeke zaidi ya walioko mbali, lakini walioko mbali wanajengeka sana kwa sababu kuna watu sasa hivi atikisiki, yani yuko na daftari na kalamu, yuko makini, anasikiliza. Kwa hiyo spirit, utu wake unachuja. Tunaposema utulivu ni katika utu wetu, na mtulivu sio mwenye mali. Tunadhani mtulivu ni yule ambaye ana vitu vingi, jamaa ametulia, ana kila kitu katulia, lakini mtu ambaye hana kila kitu kafulia, hajatulia, kafulia.
Ana kila kitu.
You see, so tuna tafsiri potofu. Aliyetulia maishani ni msikivu, ndio mwenye utu. Mwenye utu ni mtulivu. Utulivu ni unatembea na umakini. Umakini ndio unatembea na usikivu wenyewe, attention. Sasa ukiwa unasikia vyema, ndugu mtazamaji, ndani mwako kuna message, thousands of messages.
Kwani umetokea kwenye vizazi vya kale mno, tangia Adam. Kuna ujumbe ndani mwako. Achana na sisi tunaoongea hapa sasa hivi. Sisi tunakuja kukumotivate tu, kukupush ili uamke, lakini ndani mwako uwe na madegree au la, uende kanisani au la, uende msikitini au la. Ibrahimu alikuwa hana msikiti, hana kanisa, lakini baba yetu ya imani, hakuna mtu anayempinga. Ukiwa umetulia, unatengeneza utulivu, utasikia ipasavyo, na ukiwa unasikia moja kwa moja utadanganywa. Sio kuwasikia watu, kujisikia wewe. Zoezi hilo tutakuja kuleta vyema katika mwanga wake next week, ili tusipoteze tena attention zaidi. Ukijisikia ipasavyo utatulia. Ukitulia una utu, wewe ni mtu, maono yako yanakuwa chanya, roho yako anatengeneza picha ambayo ina sauti sambamba na uhalisi wake, sauti na picha. Manake hapa ujumbe ukija hivyo utatetereshwa, nafsi yako atalindwa pia ili awe salama, kwani tunamletea signals ambazo sio sawa. Maisha unaoyaishi labda ukijiangalia unaona kama sio maisha unaostahili. Tatizo liko hapo hapo, maisha unaoyaishi, manake kuna mgongano kati ya unavyoona na unavyosikia. Tutadevelop vyema panapo majaliwa next week. Ujumbe kwa wanandoa: ukimsikiliza mwenzako vyema kwenye sanaa, zoezi tu la kumwachia muda aongee, utamuona vyema. Mambo mengi tumeamua, vinginevyo tungekuwa wasikivu tungesamee, lakini kwa sababu hujasikia ipasavyo, unaona kinyume tayari. Imani inakuja kwa kusikia. Sayari ya leo, dunia ya leo, watu wanataka kuona Mungu anafanya nini. Tunataka kuona mkono wa Mungu. Leo hii kuna matangazo kwenye TV wanaonyesha kipofu ameona, kiziwi amefungua, ameanza kusikia, mlemavu anaanza kutembea. Lakini wewe sio kipofu wala sio mlemavu, ila kwa kuona tu video hiyo, picha hiyo inakuvutia. Mwenyezi Mungu hajatualika twende kuona, anataka tusikie, kwani ukisikia unaona, ukiona unafanya. Ndio karma yenyewe. We love you dearly and always we do. Bwana Mungu bariki Tanzania na uongozi wetu, na mchakato wa uchaguzi upite kwa amani kama ilivyo msingi na asili ya nchi na taifa hili. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family pamoja na Chomoza na uongozi wetu. Ndugu mtazamaji, ubarikiwe na familia na wakwako wote. We love you always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time.
Dokta, umeeleza hapa, nimepata kama maswali mengi ya kujiuliza na kwa habari ya sauti, maono inavyoleta hapa picha, si ndio?
Hapo leta mawazo.
Mawazo.
Mawazo, sorry, mawazo. Kwa sababu tuko duniani tunasikiza vitu vingi, tunapata taarifa nyingi. Umezungumza hapa mtandao, YouTube, social media, radio, TV. Samu akauliza swali, hizi sauti haziwezi kuleta mkanganyano? Naomba ukija next week, kwa sisi hasa sisi, nizungumzie sisi ambao ni watangazaji, tuna taarifa nyingi sana tunazipata huko nje, haziwezi kuwa affected kwenye maisha yetu by nature.
Umeshatoa jibu. Yaani na affect jibu tayari.
Basi dokta, naomba tuishie hapo.
Thank you.
Kuna
Mimi la kwangu litakuwa kwenye ideology. Ideology nyingi zinakuwa zina ideas zinashindwa kuwa developed kwa sababu ya mawazo yaliyoko hapo, na kwa sababu tunadili na ubadilishaji wa idea pasipo kubadili chanzo cha sauti.
Harmony, yes.
Sasa nataka nitakuuliza leo, sitaka kuuliza, lakini nitajitahidi kwa sababu nitaangalia tena niweze kukumbuka the ideology.
Usisahau kukumbuka.
Wengi tunadili na kubadili ideology kwa sauti zile zile tunazozisikia, lakini tunatengeneza ideology mpya. Sasa hapo ndo swali langu lilipo wiki ijayo, kwamba inawezekana msingi makaratasi afu juu tukanyanyua zege.
Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, usinilaumu, kazi yangu mimi hapa ni Ku keep time. Time mimi ni keep. Nikimwachia tu Samu hapa, saa 4 kamili imefika na vingine havitaendelea, na ndio maana niliwekwa hapa.
Sauti.
Niliwaona niliwekwa hapa.
Tatizo ni sauti.
Niliwekwa hapa. Baada ya kusema hayo, tumtazame kibonge wa Yesu, alafu tutarejea hapa. Mungu akubariki sana. Samu anasema sauti, ila mimi niliwekwa hapa.
Sauti.